Kwa aina ya timu zetu na kwa aina ya timu kama Simba, kwa mpinzani kama Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu na kwa si kitu kizuri, kwa sababu ukizingatia wote ni timu kubwa. Na ndio maana nikasema hicho ndio kitu ambacho kinapelekea sisi kwenda kupambana kwa jasho na damu kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya alama tatu. Si kwa sababu Yanga tutatangaza ubingwa mbele yetu, hapana, ila kwa sababu na sisi pia tunahitaji kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaondoka pointi tatu na kuhakikisha kwamba na sisi tunarudi katika mbio zetu za ubingwa na kuhakikisha kwamba tunarudi katika resi zetu ambazo tumezizoea.
Mohamed, huu ni mchezo wenu wa nyumbani na nikupe nafasi ya upendeleo ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nitoe shukrani kwa mashabiki wetu kwa sababu tumekuwa na season ndefu kwa michezo tofauti tofauti, lakini wamekuwa ni watu wa kutusupport kila siku. Lakini niseme tu support yao kubwa zaidi tunahitaji kesho. Kwa hiyo kama kawaida wajitokeze kwa wingi kesho Benjamin Mkapa. Niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, na kwa niaba ya wachezaji wameniagiza nifikishe salamu hizi kwamba wajitokeze kwa wingi na tumeandalia.
Tumemalizana na Simba Sports Club kesho Aprili kwa wenyeji wao Simba Sports Club kesho. Tayari tupo Kaze hapa.
Tuna jinsi tumeandaa mchezo. Kuna naweza sema kama plan zenye ziko tumeandaa plan A, plan B, plan C. Lakini na kitu kikubwa tunaenda kucheza na Simba. Tunaenda kucheza na Simba yenye ni kweli ina individualities sana sana kwenye mstari wa mbele, lakini kitu kikubwa na chenye kimetupa matokeo kwenye mechi za nyuma, sisi ni kucheza kama timu, ni kucheza kama timu, kuzuia kama timu na kushambulia kama timu. Hicho ndio kitu chenye kimetupatia matokeo na kitu chenye tunaamini kama sisi mchezaji wowote mwenye anaweza kaingia kwenye ule mfumo wetu anaweza kacheza vizuri juu kama naelewa kama yeye iko part of ya watu collective, kama iko part of ya collective. Sasa kwa hiyo anapaswa kufanya majukumu yake. Nikidhani ni kweli timu mechi kubwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa, lakini pia vikombe wala matrophies zinabebwa na timu zenye zina squad nzuri. Asante sana.
Asante mwalimu, kabla sijakupa nafasi yako ya kuzungumza na mashabiki wa Young Africans Sports Club pamoja na mashabiki wa ligi kuu ya NBC, Coach Roberto Oliveira amethibitisha kwamba licha ya kiu yake kupata matokeo atatupatia burudani pia sisi wanazi wa ligi kuu ya NBC. Lakini kama Simba tu wana nia hiyo, Young Africans Sports Club hamtokuwa na nia hiyo ya kutuburudisha, hatuwezi kuiona burudani. Tunasubiri kusikia kutoka kwako coach.
Asante sana. Nikidhani kuna watu wanasema kama hii ni dabi kubwa kwenye East Africa, lakini mimi nataka hiyo kauli tuibadilishe. Imekuwa dabi kubwa kwenye East Africa kwa miaka 5 ya nyuma. Nikidhani hii ni dabi kubwa Afrika. Nikidhani zamani miaka kama 7 ya nyuma ulikuwa unaona mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, kuna watu kama 70,000 uwanjani, lakini leo hauwezi kuwaona hao watu. Ni kusema kama Hii dabi ni dabi kubwa Afrika. Mimi naweza nikaihesabia katika dabi tatu wala nne Afrika nzima. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa kitu cha pili, dabi kubwa na hiyo unapaswa kuitendea haki. Nikizani kucheza mbele ya washabiki 50,000, kila kocha na dream ya kucheza mpira wa hivyo. Nikizani wakati tunajifunza ukocha, kila mtu ana malengo, ana dream za hivyo, wachezaji pia. Sasa kwa hiyo ukifika katika mechi kama hiyo, nikizani kutendea haki mashabiki ni kucheza mchezo mzuri, ni kucheza mchezo wenye na wa entertain. Nikizani pia football ni entertainment, ni kama sinema, ni kama filamu, ni kama theater. Watu wanaenda pale kuburudika. Sasa nadhani kesho wenye wanataka kuburudika, karibu sana.
Ya, nilikuandalia nafasi ya kutuma salamu kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa ligi kuu ya NBC, lakini umeizungumza vizuri dabi na kuongezea mashabiki wako wewe kule Burundi, watu wanaokufuatilia pia watumie salamu.
Asante sana. Nikidhani wananchi, kesho ni mechi kubwa, ni dabi, na pia tusisahau kama kuna kitu tunaweza tukapata katika hiyo dabi. Sasa nguvu ya kila mtu inatakiwa kwa kesho. Sisi wachezaji, viongozi tumejiandaa kwa kila engo ya mchezo, na tunajua kama mchezo mkubwa, mchezo utakuwa mgumu, lakini sapoti ya kila mwananchi inatakiwa kesho, na pia wapenzi wote wa soka Tanzania, karibu kwenye mechi kubwa.